Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Tuko ndani ya mada leo tukizungumzia suala zima la pesa. Naona wengi tu hapa mnataka ushauri, wengi wanataka kujua kulingana na kipato chao wanaweza kuwekeza namna gani na kuwekeza vipi ili waweze kujimudu na pia kuwekeza katika siku za usoni. Wataalamu wako hapa watakuwa wanayashughulikia maswali hayo. Kwa sasa, kabla sijawapatia nafasi ya kuzungumza, nataka tuende moja kwa moja hadi Kajiado na kutuwasikie wenyeji kule wanayapi ya kusema kuhusiana na mada yetu ya leo.
Naam, shukran sana. Na kama kwenye mada yetu ya leo tunavyozungumzia masuala ya kuwekeza ili kuwafikia lengo fulani hususan ya kifedha, nitazungumza na wananchi hususan wafanyabiashara wa hapa Kajiado kusikia maoni yao ni yepi, labda ni makosa gani ambao wao hufanya wakati ambapo wanawekeza zile fedha ili kuwafikia lengo fulani. Hebu tuwasikilize.
Unakuta umesave, alafu unakuta economy sometimes unakuta maisha iko juu, saa ingine maisha iko chini. Saa ingine unapata ugonjwa. Ukikuta kuna ugonjwa una withdraw ile pesa yote. So unakuta bado hujafikisha ile lengo ambayo ulikuwa unahitaji. Pengine saa ingine unakuta wakati una save pia unakuta pia kwa biashara unakuta biashara iko juu, biashara iko chini, biashara iko juu, biashara iko chini. So unakuta mara mingi mimi kama mwanabiashara ile kiwango nimesave, ukikuta biashara yangu imeshoot chini kidogo, naenda na withdraw ile pesa. So unakuta sitafikisha ile lengo haswa, sitafikisha ile lengo ambayo inatakikana, ndio mimi at least niweze kufanya nini kufika ile target. So unakuta na withdraw hapo katikati.
Sasa kuanzia last year, mwaka jana, nilikuwa na malengo ya kusave, alafu ikakuwa ile pesa nilitaka kuitumia, ile nilisave, nilitaka kufanya biashara ya ukulima na tukaweka pesa yote kwa shamba. Lakini kwa sababu ya kiangazi sasa mahindi yote imekauka, chakula yote imekauka, sasa hata hakuna hiyo pesa ya kusave.
Ukijaribu kuweka savings tutatoa, kwa sababu sisi tuna tegemeo letu ni ng'ombe, na kwa sababu ya kiangazi kikubwa ambayo ilituangamiza na ng'ombe zote zimekufa. Unaona kwamba ile ng'ombe ambayo ulikuwa unatarajia kutoa kulipia mtoto mfano school fees ama kufanya biashara ingine, unaenda kuwithdraw ile savings kwa sababu hakuna ile ng'ombe ambayo utauza ndio upate school fees ama mahitaji ama hitaji lolote.
Ukiangalia matumizi ya maisha imekuwa juu, ile demands imekuwa juu kuliko ile pesa ambayo mtu alikuwa anapokea. Kama ukienda sokoni unakuta ile ng'ombe yako unauza, hiyo ng'ombe unaiuza, ile pesa ambayo umeipata, matumizi yake iko juu kuliko ile ng'ombe ambayo umeenda kuiuza. Unapata ya kwamba hakuna pesa ambayo umeweka kwa saving au haujapata nafasi ya kuweka zile saving kwa sababu ile mahitaji ni mingi.
Hanama, hawa ni wafanyabiashara kutoka hapa Loitoktok, kaunti ya Kajiado, na kile ambacho wanazungumzia ni kwamba hali ngumu ya uchumi imechangia wao kutoweza kuwekeza fedha na kuwafikia malengo yao, kwamba labda zile fedha ambazo wamewekeza inapata shughuli hapo katikati kutokana na hali ngumu ya uchumi. Ni swala ambalo sasa wanasisitiza kwamba kuna haja kwanza ya uchumi kuimarika ili wao waanze kuwekeza fedha na kuwafikia malengo yao. Kutoka hapa Loitoktok, Kajiado Kusini, mimi ni Robert Masai.
Asante sana Masai kwa kuchangia mada yetu. Mumewasikia wakazi wa Kajiado wanasema wengi wao wanawekeza, lakini inabidi dharura imetokea, wamekwenda wametoa pesa. Tutaliingilia hilo mwanzo. Nataka Gitonga tuendelee mwanzo, tumalize kumjibu huyu ambaye anasema anafanya kazi ya mjengo anapata 1200 kwa siku, afanyeje ili aweze kuweka akiba ambayo itamsaidia, alafu kisha baadaye tuje kwenye hilo swala lingine.
Tamsaidia. Naam. Mengi yamesemwa na Madam Lucy hapa, lakini pia ningependa kumshauri kwa upande mwingine, kwa sababu nafikiria ni mwanamume, na kwa heshima kubwa ukijua pato lako kama mwanamume na wewe ndo uko na jukumu la jamii, lazima pia ufikirie maisha ya baadaye. Ningependa kumshauri akimaliza kazi ya mjengo, mjengo mingi huisha saa nyingine saa 12, hakuna ubaya pia ya kutafuta kazi nyingine ya kufanya hadi saa 4. Jisukume kidogo. Naam?
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Jamani, mtu wa mjengo si atakuwa amechoka sana, akifika nyumbani ataweza majukumu?
Mwanahamisi, kuna kazi nyingi unaweza fanya. Mtu wa mjengo ni mtu ako na nguvu. Unaweza pata kibarua kingine jioni, jioni utaweza pata hata kama ni unataka kuongeza Ile hela ya siku 1200 si pesa kidogo Kenya leo kusema kweli, lakini ifikisha hata na ni kazi nyingi, unaweza pata mikahawa mingi, natafuta mabouncer for example, na kazi ya mjengo ni kazi ngumu.
Kweli.
Kwa hivyo hata ukaambiwa kaa mlangoni hapa hadi saa 4, saa 4
Ni kweli watu huko juu wanalalamika, lakini watu hawa hawa nadhani mtu akitoka hapa akienda Ulaya na kwenda nafanya zaidi ya kazi nne, lakini hapa nyumbani wakiambiwa wafanye kazi hawataki.
kazi nne hawataki.
Endelea Gitonga.
Naam. So ukifanya kazi mkahawani, utakaa utalinda mlango hapo, ikifika saa 4 ikifunga nenda nyumbani. Hiyo hela ukipewa, fungua akaunti na sacco fulani. Ekeza hiyo 800 kila siku. Ukifika siku 10 uko na shilingi zako 8,000. Na utapata maisha pia yatabadilika. Alafu punguza zile tunaita expense ama mahitaji yenye hahitaji. Kama wewe ni mtu wa kunywa pombe, ukipata hizo hela, hatusemi usiburudike, lakini burudika pia kwa ile tunaita discipline. Kama usikose, usinywe pombe leo ukose kwenda mjengo kesho yake. So ushauri wangu kwa watu wa mjengo ni jaribu sana kujivuta na ujisukume. Kwa wale wenye miaka yao kidogo inaruhusu, sababu pia watu wa mjengo ni vijana, jaribu sana pia kurudi masomoni. Ukipata hela kidogo weka online classes, uweze pia kuondoka kwa ile bracket ya I would call, naweza ita zone ya mahangaiko. Ukisoma kidogo unaweza fanya kazi ya kufanya mahesabu pengine
Sasa pengine huu ni mtu ambaye darasa lilimkataa, maanake kuna wengine mtu hata akiingia darasani nadhani aingie hata kama ni kutafuta kazi nyingine pengine ya mkono ajifunze.
ashaka nyingi ya mkono. Naam. So huo ndio ushauri wangu kwa watu hiyo kazi ya mjengo. Nitapatia mfano fulani. Kuna hizi kampuni nyingi huwa zinaandika watu kazi za kuosha maofisi nini. Mshahara wao kwa mwezi ni shilingi 15,000. Ya, hiyo tunaita minimum wage ya serikali. Na utapata wamefanya mambo mengi kwa maisha yao. Hawapati hiyo 36,000 yenye unapata ama 36,000 unayopata kwa mwezi wewe mtu wa mjengo. Lakini utapata wao wataingia saa 12 wapike chai, waoshe ofisi, ikifika jioni saa 11 anaenda nyumbani, ataenda pia aanze kusonga kama ni kwa salon mtaani, ajimudu, kama ni kinyozi ataenda anyoe mpaka saa 4. Baada ya mwezi ukiisha utapata amewekeza, ameweza ku earn a little bit more, na maisha yake yanazidi kuimarika.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema iwapo mapato yako yatakuwa unayoona ni machache, punguza matumizi na pia tafuta njia mbadala ya kupata pesa nyingine.
Mbadala za naam.
Sawa sawa, tuzungumzie ama una kitu nataka kuongezea?
Nilikuwa nataka kuongezea kwamba anaweza kuwa pia ni mtu ya mjengo, lakini kuna ile gift ako nayo. Anaweza kuwa na gift tu ambayo anaweza kujiuliza ni kitu gani niko nayo ambayo ni gift ambayo naweza kuiturn into money. Like my daughter saa hii anashona, kuna vitu anashona, anashona shona na ako high school, anashona shona vitu, ananiambia hii nauza. Entrepreneurship. Ni lazima tuweze kuingiza watu katika enterprise ndio waweze kujiuliza ehe, ni nini hiyo naweza fanya. Kwa hivyo kuongezea tu.
Sawa sawa, tuje tuzungumzie hawa watu ambao wanasema mtu ana biashara yake ameiweka, amekwenda akachukua pesa akaenda akawekeza mahali, ameweka savings, lakini shida zinamkuta, anakwenda anabidi atoe zile pesa. Anajikuta yeye hawezi kuwa na discipline ya kusave kwa muda mrefu, kwa sababu kila wakati shida ikitokea anakwenda anatoa zile pesa. Watu kama hawa ungewashauri vipi?
Unajua lazima tuangazie hizi shida. Shida ikinipata. Sana sana utakuta hii maneno ya shida ikinipata ni shida ya watu wengine ambao pengine ni relatives, ambao pengine wamekutwa na mambo fulani fulani, inabidi mtu aende aweze kuwa support, haswa wazazi. Lazima wazazi wasapotiwe. Lakini mi huwa ninasema kuna hii category ingine ya sisters, brothers, cousins na hao wengine wote, unakuta ya kwamba tumezoea sana kuwapatia samaki, lakini hatuwapatii ile ndoano ili mtu aweze kujua mimi niko na ndoano yangu naweza enda kufanya nini, kutega samaki.
So unakuta ya kwamba hata watu ambao wameajiriwa sana sana, unakuta mahitaji mingi inakuwa ni ya relatives sana sana. Na sisemi ni vibaya kusupport relatives, lakini tuna support relatives kivipi? Kama ni wazazi, of course ni lazima tuweze kuwa support. Lakini kama ni mahitaji ingine, hiyo tunasema mahitaji ingine ambayo imekuja, ni lazima ujiulize ni hitaji gani nitarespond na ni gani nitasema no. Huwa tunasema no ni sentensi ambayo imekamilika na iko na full stop. Unaweza sema no ndio uweze kusema nitahudumia hii hitaji, lakini hii sitahudumia. Kwa hivyo ni vizuri tu kujua ya kwamba ni hitaji gani nitatumikia na ni gani sitatumikia. Kama kwa mfano tumeambiwa sijui twende wedding tuvae nguo ya yellow, hiyo si unaweza sema no. I mean,
Unaweza kuchukua pengine ile ambayo iko kwenye sanduku badala ya kwenda kununua mpya.
Kununua mpya.
na sio lazima uende harusi. Sio lazima kama huu.
Si utaitwa antisocial.
No. You know, hata hiyo nilikuwa naongelelea wakati watu wako hapa third floor. Unajua tunakuwa na multitude of very many friends. Very many friends. Leo niko na green wedding, leo tunavaa green. Niende kwa tailor ama niende nichomoe ya green. Kesho ni blue. Hiyo Saturday ingine ni yellow. Hiyo Saturday, I mean, lazima ujiulize marafiki niko na wangapi? Ni wangapi nitaitika mambo yao ambao pia wanaweza kuniitika. Lakini sio kila everywhere lazima upange manguo ya I mean really, hiyo bana, multitude, multitude, multitude.
Umezungumzia swala la rafiki ukanikumbusha kuna rafiki yangu leo ameniambia, mimi jamani, shida ya marafiki wengi. Marafiki zangu watatu wamepatwa na msiba, sasa sijui niende wapi niache wapi. Unaona, sasa maanake anaambia wote ni safari, lazima nipange, ni gharama hizo za usafiri na kitu kama hicho. Pengine watu kama hao ambao wanataka saa yote kuonekana wako na watu na wao wana belong, ungewashauri vipi inapofika wakati wa kuanza kubudget matumizi yao?
Sasa kubelong, si unaweza kubelong kwa 5 na kubelong kwa 100. Unaweza choose. Unataka kubelong kwa 100 ama unataka kubelong kwa hii 5. Na by the way, vile tunasema hii emergency yenye tunasema, unajua hata ukiwa umepatwa na hiyo mahitaji yenye tunasema, sana sana unakuta ya kwamba unataka kuingia kwa hizo groups mingi ndio siku yangu wakue, lakini huelewi ya kwamba kwa sababu umeingia katika hizo group nyingi, kumaanisha ya kwamba lazima mahitaji yao yote ukue. I mean, WhatsApp groups ni mingi, ni mingi, ni mingi sana. Lazima uchoose. Ni katika ile hali ya mpangilio yenye tunasema ya manage money, ya kusema ya kwamba mimi giving budget yangu imefika hapa. My giving budget kama kwa mwezi I give 5,000 ni hivyo basi, kama haiko haiko.
Kwa hivyo katika kupanga lazima uwe umeweka, unatenga kando pesa kadhaa hizi kwamba,
Unaweka, unatega kando, unasema giving kwa sababu you are a social being. Kuna ile giving una give, kuna ile giving muna give huko kanisani, kuna ile giving muna give ya social welfare, lakini haiwezi ikipita hapo basi sina bana, sina is a complete sentence with a full stop.
lakini ikipita hapo sawa sawa. Kuna kijana huyu yuko chuo kikuu anasema, naitwa James, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu, ningependa kupata ushauri kuhusu kuweka akiba kwa kuwa ninapopata pesa mimi huzitumia bila kuangalia nyuma.
Huyo amefanya vizuri sana kuuliza swali. Manake ile shirika, ninafanya kazi katika shirika isilo la kiserikali, na katika ile shirika tumeangazia mambo ya vijana na tumeona ya kwamba vijana wa university, watu wakienda universities na college, kumbuka our education system inatuambia someni vijana, mkimaliza masomo mtapata kazi mzuri sana. Lakini katika ile maisha ile tunaishi siku hii ya leo, hizo kazi haziko. We are producing so many graduates na hakuna kazi, hizi formal jobs yenye vijana wanaweza fanya. So tukaketi tukasema ni vipi tunaweza anza mpangilio ya kusaidia hawa vijana kwanza kuelewa kama sasa huyo anasema anapata pesa lakini hajui ya save namna gani. Kuna kitu inaitwa Mwanafunzi Investment Trust Fund ambayo imeanzishwa na watu ambao wamekuja pamoja, Strathmore University na wataalamu wengine, the Commission of Higher Education wamekuja pamoja, wameanzisha hiyo, ndio mwanafunzi anaweza kuchukua Ile kitu ambayo ako nayo, kama ni 10 bob ama ni 20 bob ama ni 50 bob, anaweza ekeza pale kwa Mwanafunzi Investment Trust Fund. Na tunafanya kazi na universities, tunaenda katika universities, tunawashauri ndio hawa wanafunzi waweze pia kujua ya kwamba wakati nina save pia niko na entrepreneurship, yani ninakuza ile spirit ya entrepreneurship, ndio nikitoka university sio tu kukaa tu nikigojea job, niweze kuchukua ile kitu ambazo niliwekeza niweze kuanza biashara fulani, niweze kuikuza. Kwa hivyo hiyo ni mradi ambao tunaanza, na ningetaka kumshauri ya kwamba awasiliane na sisi tumuelekeze kwenye kwa Wanafunzi Trust Fund, aulizie katika hata deans wa universities wote wanajua hiyo mpangilio. Yeah.
Maybe pia kuongeza kidogo Mwanahamisi hapo, kwa wanafunzi generally wa chuo kikuu ama wa vyuo, kuna kimaisha huwa tunasema pia lazima uko mahali fulani na lazima utapitia ukiwa miaka 20, miaka. Ningependa kumshauri ama kuwashauri watafute mentors. Mentors, watu waliojuao washapitia, wajomba, naweza kuwa marafiki za baba zao, wawasaidie katika hii growth. Ukipata mentor kulingana hata nyumbani tu utapata kuna wazee wa mitaa nini, waambie nataka kujua vile naweza kuwa kujidumu na hizi fedha ninazopata regularly. Utapata hiyo mentorship ni muhimu sana. Usife peke yako. Yeah.
Sawa, tukiwa bado tunazungumza kuhusu wanafunzi, kuna huyu anayesema anaitwa Sharon Mwende, niko na miaka 20, nilipata C minus, nadai kwenda college lakini kwa sasa sina pesa, kwa hivyo nafanya kazi ya nyumba, salary ni 6,500. Nataka usaidizi ili niweze kusave hizi pesa niende shule, kwetu hatuna pesa, niko katikati, mtanisaidia vipi niweze kuweka akiba?
Huyu anaweza weka akiba kubwa sana, kubwa.
Vipi?
Kwa sababu 6,500 anaweza sema atakuwa anatumia 1,500. After all anaishi kwa mwajiri wake. Anaweza kuwa anatumia 1,500, kwani anahitaji nini?
Ana majukumu nyumbani pia pengine ya wazazi.
Okwao kuwekea wazazi.
Maanake kama yeye imebidi atoke, aje atoke ajitafutie, na pengine mzazi kule anajua amekwenda kazi, lazima atume pesa nyumbani.
Hata kama atatuma pesa nyumbani, anaweza sema mimi mahitaji yangu pengine ni 1,000, maybe ni mafuta, nguo hapo kidogo kidogo, aende huko kuna itangwa sijui wapi kununua nguo yenye sio ya bei kali. Anasema mimi nitatumia 1,000 ama 1,500. Mzazi pengine nitawasaidia na 2,000 ama 2,500. Hiyo ingine 2,500 ninaweka ndio niweze kusema ni nini hiyo kitu naweza kufanya. Na sio lazima aende shule kubwa kubwa, anaweza sema niko na interest pengine ya kufanya salon, ajue inakuwa namna gani. Kwa hivyo sio ati hawezi, of course
Na kusave, pengine ungemshauri kwenda kuwekeza wapi haswa?
anaweza fungua money market fund. Hiyo ni huku, anaweza tu kufinya finya hapa quick, anatuma pesa kwa money market fund ama kwa sacco.
Kwa Masako.
Kwa sacco.
Sawa sawa, tusikie nao wakazi wa Narok wana yapi ya kusema, kisha tutaendelea hapa kuchambua jumbe za watu ambao wanataka ushauri na.
Ile mavuno tulipata ni mavuno ilikuwa hafifu sana. Kwa hivyo malengo ya mwaka hii naona afadhali niingie kwa biashara, kwa sababu kulingana na hali ya uchumi vile iko saizi hakuna pesa mtu amejiwekea. Kwa hivyo nitatafuta loan ili niweze kuingia upande ya biashara ingine.
Sukari iko juu, unga ya chapo bado iko juu, mafuta nayo bado ndio hiyo. Hii kazi ni ngumu sana, hata naona kama nitaisimamisha kidogo, nitafute kazi ingine ya kufanya.
Kwa mwaka huu tunataka kupambana kama tukiwa mafundi, tuweze kushikana, tuunde magroup ambaye turegister group, kama vile Mheshimiwa Rais alisema juzi akiwa hapa, ati hizo nyumba za affordable housing zinajengwa hapa kaunti yetu ya Narok zipewe vijana wa hapa waweze kujenga. Sisi tunaomba ikifika wakati huo watuangalie kama mwanakandarasi mkuu atatoka Nairobi, wakitupa mafundi wa hapa hiyo kazi, huyo mwanakandarasi aangaliwe na serikali atulipe ile mshahara inafaa kulipwa.
Mpangilio yangu ya fedha, nilipata kazi, nianze kukomboa nyumba, nianze biashara yangu, hata ni ya, kama ya pikipiki hivi. Mungu akinijalia, Mungu ndiye atanisaidia.
Mimi ni kusomesha watoto waenda university na nisilipisha pesa mingi na serikali, lakini kwanza nipatiwe kazi ya banners kama ile nyuma yangu, stickers, printing, kuweka tint manyumba zote hivyo, hii bottom up. Kwanza watupelekea juu kidogo, kwa sababu hii 500 iwezi kasaidia mtu. Unapata 500 saa hii jioni hakuna.
Lakini huu mwaka naona kazi ipo mpaka tunashinda kazi ya kufanya na pesa. So mimi nilikuwa na mpango kuongeza bibi huu mwaka, nikuwe na bibi wawili. Kwa sababu sasa kama pesa napata kuliko mwaka jana, si bora niongeze bibi mwingine wa kule hiyo pesa.
Ni pesa ngapi unapata kwa mwezi?
Niko kwa mwezi, kwa siku naweza pata 1,500. Kwa mwezi ni pesa ngapi? Si 15,000. Inatosha kwa sababu kama mwaka jana nilikuwa napata shilingi 1,000 kwa siku na nilikuwa na bibi moja. Sasa pesa imeongezeka kwa 500 kwa huu mwaka. Ndoto yangu tutaangalia hiyo mwaka ingine 2024 ikiwa mbaya nafukuza moja.
Lakini mnasahau wale watu ambayo mahasla, mlikuwa mnasema mahasla, mtaokolea mahasla. Mmewacha mahasla, sasa nyinyi mna hustle sisi. Sasa ndabadilisha hiyo kulima juu maisha imekuwa ngumu. Kama nilikuwa nalipa nalima eka 3, nitateremka nilime eka 2. Kama nilikuwa nafuga ng'ombe kama 20 ama 30, itabidi nifuge ng'ombe 5 ya grade ndio niweze kupata nini? Niweze kupata ile maziwa inisaidie.
Naam, tukiendelea hapa na mada yetu, tunazungumzia masala ya fedha hii leo. Wakenya wamefunguka na hapa ndani ya studio watu wamefunguka na juu pia watu wamefunguka. Manake ukizungumzia suala la pesa watu huwa wana mihemko mingi, lakini tutazidi kuyachambua mambo hayo na wachanganuzi hapa. Nataka mwanzo tumsaidie huyu mama. Anasema mimi nafanya kazi ya nyumba, lakini kila mara nikikaribia kupata pesa zangu mwisho wa mwezi nilipwe, watoto wanapatwa na magonjwa. Nifanyeje? Nataka kusave.
Kwanza hilo fikra la watoto kupata magonjwa kila mwisho wa mwezi, ningependa huyo mama atoe hilo fikira. Yeah. Alafu pia ajaribu sana kujikimu na ajaribu kujikimu na mipango ya serikali ya kiafya. NHIF iko kwa kila mtu sasa, na ni hela kidogo anaweza save kutoka kwa mshahara wake, anawekeza hapo. Mtoto akiwa mgonjwa anampeleka kwa mashirika ya afya yanaweza kumsaidia. So aondoe hiyo mentality ya watoto wanagonjeka kila mwisho, na ikitokea hiyo dharura awe amejipanga na nafasi zilizoko kwa usaidizi wa serikali.
Pia ningetaka kuongeza, ni vizuri kujiuliza ni nini hii inafanya watoto wagonjeke. Pengine hawavai sweta, pengine wako huku wakicheza cheza mpaka usiku, alafu homa ndio hiyo. Aweze kuchunguza ni nini hii inafanyika ndio watoto waweze kuwa wagonjwa, na kwani kuna clock wanagonjeka tu wakati pesa inaingia.
Nafanya
You know, ni lazima pia achunguze kama watoto pengine wako nyumbani na mama, aweze kuuliza mama, watoto ni nini hii watoto hawa wanafanya ndio waweze kuwa wanakuwa wagonjwa. Na pia kama vile umemshauri aondoe fikira. Unajua, as a man thinketh so is he. Kila wakati akiwa ati anahesabu leo ni tarehe 30, lazima nitapata kasimu ya ugonjwa, itakuja. Itakuja tu kwa kusema ukweli.
Sawa sawa, tutarejea muda usiokuwa mrefu kuendelea. Kwa sasa tupumzike kidogo tu ili tupate fursa ya kukujuza zile taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea baadaye itakapotimu saa 7 kamili kwenye taarifa kuu.